Tumekutana tena ndani ya MULLAH MEDIA, Chepesi ndo kipindi kina Roll Town. Leo tena tunaingia mtaani na maswali yetu mawili. Wewe kama mwananchi unazungumziaje swala la hospitali za serikali kukosa dawa aina ya cocaine pamoja na marijuana? Cocaine tunajua kabisa ni madawa, marijuana ni mjani, au sio? Swali letu la pili ikiwa ni kwa mfano umelisomesha litoto lako kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 mpaka chuo, umeuza mashamba, afu unakuta inafanya kazi headquarter. Wewe utaichukuaje? Unajua kabisa headquarter ni makao makuu. Mbele ya kamera ni Rashcraw, kijana mpigo mpeni mbabatika kutokea katika familia ya kitajiri. Nyuma ya kamera akiwa Charabeatz pamoja na Kachawa. Aliyeshika kamera inaitwa Director Shacks. Tunaingia mtaani afu tunaenda kujipatia majibu. Kwa mfano wewe umelisomesha litoto lako kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 umeuza mashamba, umelipeleka chuo, limekula kila kitu, afu mwisho wa siku unakuta linafanya kazi headquarter. Wewe utachukuliaje hilo swala au utamfanya nini?
Unamwacha tu sababu ni maamuzi yake mwenyewe.
Kwa hivyo wewe unashauri nini katika mahospitali ambayo yamekosa dawa aina ya cocaine pamoja na marijuana?
Bidi waongeze.
Ongeze tu marijuana na cocaine ili watu waendelee kuishi.
Ndio.
Nakubali. Hivi mwanangu, kwa mfano nyinyi hapa sisi sote ni vijana, tushauriane sasa.
Eh.
Sisi tufikie ule umri wa kupata watoto ule. Ushaona? Umepata mtoto ukampeleka shule, umemsomesha, umeuza mamali yako yote ambayo umeyapata kwa kipindi hicho, umefanya nini? Alafu mwisho wa siku umelipeleka mtoto chuo huko, umeuza magari, umeuza mashamba, umeuza nini, alafu unakuja kusikia anafanya kazi ya headquarter. Wewe kama mzazi, kama baba utachukuliaje? Na mtoto utalifanyaje?
Yaani huyo mtoto kwanza alifanya nini?
Yaani umemsomesha kwa nguvu zako zote alafu unakuta anaenda kufanya kazi ya headquarter. Wewe kama mzazi utaichukuliaje hilo swala? Kwa nini akafanya kazi ya headquarter?
Kwa mimi kama na bunduki ndani na mtwanga.
Kwa nini ufanye kazi ya headquarter? Kula shaba.
Lazima ale shaba. Hayo mambo ya kijinga hayo.
Kwani mimi
Kufanya kazi headquarter.
wewe mwanangu ungefanyaje wewe nenda kufanya kazi ya headquarter?
Mwanangu mwenyewe mwanangu ningefanya hivyo hivyo mwanangu. Yaani mimi nampa.
Dang, yani ni kifo. Wewe kama sasa, wewe kama wewe una ushauri gani kwa serikali kuhusu inazokosa dawa ina marijuana pamoja na cocaine? Wewe kama mwananchi unachukuliaje?
Ndio hivyo hivyo mwanangu. Yaani inatakiwa ajitahidi sana mwanangu.
Wewe sasa wewe unachukuliaje?
Mimi ninavyochukulia, najua sisi tuna yaani nasubiri dawa kwa hamu sawa. Na watu wengi mahospitalini wanaugua wanataka hizo dawa. Kwa hiyo kama zipo wapambane tu kutafutia hizi dawa, ila kila mtu apate tiba yake.
Hivi kwa mfano sasa wewe kama mzazi umemsomesha mwanao kuanzia form 1 mpaka form 4 mpaka chuo huko, umeuza mashamba, umeuza magari, unategemea basi mwanao atakuja kufanya kazi sehemu fulani hivi nzuri, afu unakuta yuko kufanya kazi headquarter. Wewe kama mzazi utachukuliaje hilo swala au utamfanya nini yule mtoto?
Kwa kweli cha kufanya sina na sina uwezo, ila kama serikali tunaomba watutolee ajira.
Watolea ajira watoto wasije wakaenda kufanya kazi headquarter kule.
Ndiyo.
Hivi mama, kwa mfano umesomesha mwanao kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 mpaka chuo, umeuza kila kitu, umeuza vitu vingi kutegemea mwanao atakuja kuwa msaada kwako, alafu unasikia anafanya kazi headquarter. Wewe kama mzazi utamfanya nini mwanao?
Mi sina la kufanya, namuomba tu Mungu amsaidie tu na serikali iwasaidie, itoe mikopo ambayo itawasaidia waweze kujikinga.
Unatoa ushauri gani kwa hospitali zilizokosa dawa aina marijuana pamoja na cocaine?
Waendelee tu kutafuta dawa.
Naitwa Ability.
Ability, uwezo.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe una uwezo.
Wake.
Ability wewe mnene.
Ami mwembamba.
Wewe mwembamba. Hivi Ability si una mtoto?
Ndiyo.
Hivi kwa mfano ule mwanao umemsomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 mpaka chuo huko, umeuza mashamba, umeuza ng'ombe, umeuza nini, alafu mwisho wa siku unakuja kusikia mwanao anafanya kazi headquarter. Wewe kama mzazi utachukuliaje?
Anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi headquarter, wewe kama mzazi utamfanya nini?
Headquarter. Yaani kuhusu headquarter kwanza sijaelewa labda.
Kama mwananchi unalichukuliaje hili swala la hospitali za serikali kukosa dawa aina marijuana pamoja na cocaine? Wewe unatoa ushauri upi kwa serikali?
We, marijuana pamoja na cocaine si hizo dawa za naniliu, sio za hospitali.
Dawa gani? Dawa gani?
Najua hizo ni dawa za madawa ya kulevya.
Hey, cocaine.
Wewe ulisikia marijuana na cocaine ikakaa hospitali.
Wewe. Tumedondoka mtaani, tushajipatia majibu ya maswali yetu mawili. Wewe kama mzazi umesomesha mtoto lako kwa gharama zote, alafu unakuta mwisho wa siku unaenda kufanya kazi ya headquarter, utamfanya nini wewe mwanao? Lakini pia swali letu ikiwa ni wewe kama mwananchi una ushauri gani juu ya hili swala la hospitali kukosa dawa aina marijuana pamoja na cocaine? Usahau kusubscribe, kushare, lakini pia dondosha comment yako ndani ya MULLAH MEDIA, tutakuwa tumeishi hivyo. Nyuma kamera kwa director Shacks pamoja na Charabeatz pamoja na Kachali, nifanya hivyo nikapendeza. Bila kamera ni Rashcraw, kwa kijana mpigo mpeni mbatika kutokea katika familia ya kitajiri. Naishi hivyo, tukutane next time. What up man?